Sasa watakuwa na mamlaka ya kukamata na kufanya misako kwa umma. Hii ni baada ya Wizara ya Usalama kuanzisha mchakato wa kuweka muongozo na mfumo mpya wa kudhibiti kampuni za walinzi wa kibinafsi. Akizungumza mbele ya kamati ya Bunge ya Usalama hii leo, katibu wa Wizara ya Usalama Raymond Omollo amesema kuwa serikali inalenga kuhakikisha kila mlinzi anahudumu katika mazingira yaliyo salama. Mevin Getembe na ripoti hii kwa kina.
Katibu katika Wizara ya Mambo ya Ndani Raymond Omollo amesema kuwa Wizara ya Usalama tayari imeanzisha mchakato ambapo imeweka miongozo na mfumo mpya kudhibiti kampuni za walinzi wa kibinafsi. Akizungumza mbele ya kamati ya Bunge ya Usalama hii leo, Omollo amesema kuwa serikali inalenga kuhakikisha kila mlinzi anahudumu katika mazingira yaliyo salama.
Energy sector, there are a number of critical infrastructure that we've been able to gazette as such and ensure that we give adequate security. So maybe a conversation with the judiciary will be important to achieve that. But also the fact that these private security officers are looking after critical infrastructure, even the ones that are in the hands of the private sector, it speaks to the urgency to properly regulate that space.
Mkurugenzi mkuu kwenye sekta ya walinzi wa kibinafsi Fazul Mohamed ameahidi kuwa sekta hiyo itahakikisha kuwa inatoa zana za kinga, mafunzo spesheli ya kuimarisha ujuzi wa matumizi ya vifaa vya hali ya juu vya ulinzi na magari ya kiufundi kwa walinzi kibinafsi.
So in addition to sustaining the operations of the authority, it will also enable the authority undertake training, and also maybe this will also address Honorable Kiangara's question. It will also address the issues about capacity building, training, and the general development of the industry. So not all the monies that will be collected will be used to just sustain the functions of the authority. So it will also go back to the economy. And the
Chini ya mwongozo wa Wizara ya Leba, walinzi ambao wanahudumu Nairobi wanastahili kulipwa mshahara usiopungua shilingi 30,000, huku wanahudumu katika kaunti za nje wakipokea mshahara usiopungua 27,183. Kamati hiyo ikiitaka sekta hiyo kutekeleza mwongozo huo.
The authority is required by law to provide and set standards that ensure compliance with the minimum wage regulations.
So what do the minimum wage regulations say about the minimum wage for private security?
Basically, ours is to ensure compliance with the existing statutes that govern the minimum wage, which is set by the Ministry of Labor. Ours is to ensure compliance.
Usalama mitandaoni bado ni baadhi ya changamoto kuu na tishio la usalama ambalo kwa sasa limeongezeka nchini Kenya. Na kwenye juhudi za kusaka suluhu la kudumu, Wizara ya Usalama imeweka mikakati kuhakikisha kuwa data muhimu za Wakenya zinalindwa.
The National Cyber Protection Framework, as well as the National Cybersecurity Certification Standards, provisions for innovation, research and development, as well as promotion of effective information sharing arrangements to protect against cyber.
Mevin Getembe, Look Up TV.
Kwenye kikao sawia.